Ujulikane, wewe ni Mungu, ujulikane. Ninashika anga yako na kuagiza. Tena miujiza, ujulikane. Roho ambayo inafanya kazi ndani ya nyumba hii kinyume na mapenzi ya Bwana, tumekunasa katika jina la Yesu. Tumekamata kila kifungo cha mikono, tumeharibu vifungo vyote vya giza hapa, tumeharibu kila roho, tumeharibu kila mamlaka katika jina la Yesu. Tunatangaza uwezo wa Bwana ndani ya nyumba hii katika jina la Yesu.
Ujulikane, ujulikane, tena miujiza, ujulikane, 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 uko peke yako, ujulikane, Yesu, ujulikane, wewe ni Mungu, ujulikane, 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 uhamisha milima, ujulikane, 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 tena miujiza, ujulikane, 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 uko peke yako, ujulikane, Yesu, ujulikane, wewe ni Mungu, ujulikane, twakuinua, twakuinua, hamisha milima, twakuinua, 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 tena miujiza, twakuinua, twakuinua, twakuinua,
Sasa tumwambie Baba, nimekutukuza. Baba, nimekuheshimu. Baba, nimekupa sifa. Baba, nimetukuza jina lako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mwambie tu Bwana ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya nafasi. Mwambie Bwana ni asante. Ai, kandalabaganda. Mwambie Bwana ni asante, ametulete ndani ya nyumba ili jina lake litukuzwe, ili jina lake libarikiwe, ili tupate sifa, yani Mungu apate sifa, atulishe na neno lake. Mwambie Bwana, neno lako la uzima linisaidie. Mwambie Bwana, neno lako linipe nguvu. Mwambie Bwana, neno lako linisaidie. Mandere bazondorobosheka rabosendelelelebosaya. In the name of Jesus. Asante Baba, ninakualika katika nyumba hii, naalika uwepo wako.
Bwana liwe na msingi imara mahali hapa. Neno lako lije liponye roho zetu. Neno lako lije libadilishe maisha yetu. Neno lako lije litujenge katika jina la Yesu. Neno lako lije lilete faraja. Neno lako lije lilete wingu la utukufu wako juu yetu. Tunakutukuza. Karibu Bwana wetu. In the name of Jesus I pray. Tunaweza tukaketi katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe. Nashukuru Mungu niko hapa tena Mwembe kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa sababu ya mapenzi yake. Niseme namshukuru, amenisaidia, amenilinda tangu tulipokuwa na nyinyi mahala hapa Jumapili, na tulikuwa nazungumza habari ya maombi, na nashukuru sana maana kuna wapendwa ambaye wamejitolea, kuna watu mmeona kesha, kuna watu nasikia wamekuwa wakionekana katika Morning Glory. Mungu wa uzima wabariki sana kwa ajili ya kujitoa kwenu na hata kujipeana kwenu. Mungu atazidi kuwatenda mema. Tuliona neno la Mungu katika Waefeso, Ephesians chapter 1 verse 15. Tuliangalia neno mahali pale na tukaona Paulo akiongea na Waefeso akawaambia ya kwamba kwa sababu hiyo nami tangu niliposikia habari za imani yenu, Bwana wetu apewe sifa. Paulo akasema kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu Kristo na pendo lenu kwa watakatifu wote, akasema ya kwamba, kaendelea kusema, siachi kutoa shukrani zangu kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio, jinsi ulivyo kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkononi wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Tukaona ya kwamba Paulo alikuwa na sababu kamili kwa sababu ya kanisa la Waefeso. Aliposikia habari ya imani waliyekuwa naye na hata pendo waliokuwa nalo, Paulo akasema ya kwamba nami siachi, amen, kuwakumbuka mbele za Bwana katika sala zangu zote. Tukaona ya kwamba maombi, wakati mtu anapokuwa mtu wa maombi, haleluya, haombi maombi yake peke yake, bali anawakumbuka pia watakatifu. Haleluya. Ambia jirani, maombi si yako peke yako, bali unakumbuka watakatifu wote. Bwana wetu apewe sifa. Paulo akasema ya kwamba tangu nilipopata habari ya imani yenu na hata pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani zangu kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Amen. Na pia tukaona neno la Mungu ambalo lilikuwa tu hiyo Ephesians chapter 6 verse 18, na neno la Mungu likawa la baraka kwetu, na ninaamini ya kwamba tutazidi na tutaendelea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuliona Ephesians 6:18 ni kupitia tu, kisha tumalize hapo, alafu Niendelee mbele katika jina la Yesu. Amen. Na neno linasema hivi, kwa sala zote na maombi yote mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Bwana wetu apewe sifa. Basi tuliona pia Paulo akizidi kuongea na wapendwa hawa wa Efeso, akiwaambia maneno hayo, akawaambia kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo katika maombi yetu lazima tuwe ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana wetu ainuliwe. Lakini asubuhi ya leo niko na neno nataka niendeleze tu habari ya maombi. Maana kanisa ambalo haliombi, hilo kanisa linahitaji msaada mkubwa. Bwana asifiwe. Lazima tukiwa watu ambaye tumeamini Kristo, tuwe watu ambaye tutapenda maombi. Ambia jirani, itabidi kupenda maombi. Tulione ya kwamba maombi ni funguo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na tukaona Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini maisha yake akiwa hapa duniani aliomba Mungu wa mbinguni na ndiye baba yake. Yesu tukaona ya kwamba alijua kwa haya maisha bila mtu kuwa katika maombi, maisha yake itakuwa na hali nzito zaidi, hali zake zitakuwa na ugumu mwingi zaidi, kwa sababu hapa duniani kunahitaji maombi. Bwana wetu atusaidie. Haleluya. Hapa duniani kutahitaji maombi. Tukaona ya kwamba ndiposa mtu aweze kupenya kwa hii dunia na aweze kupata maisha tofauti hapa duniani, kutahitaji mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Hakuna jambo ambalo linaweza tukia hapa duniani kwa muumini pasipokuwa ameomba. Bwana ainuliwe. Lakini mtu akiwa mtu wa maombi, Mungu anamsaidia na Mungu anajidhihirisha kutokana na maombi. Haleluya. Tukaona ya kwamba neno la Mungu lilikuwa linatuambia maombi ni kuwasiliana na Mungu wetu, ni hali ya kumsifu Mungu wakati tunamuomba. Bwana asifiwe. Amen. Na ninashukuru Mungu siku ya leo. Nataka tuangalie in the book of Daniel chapter 6. Haya ni maisha ya Danieli. Bwana asifiwe. Na najua kila mmoja tunajua habari ya ndugu wetu Danieli. Danieli Mungu alikuwa amemjalia katika ufalme wa Dario, alikuwa amepata nafasi katika ufalme wa Dario, na Mungu alikuwa amemjalia kuwa wa nafasi ya tatu katika ule ufalme. Bwana atuhurumie. Na neno la Mungu linasema ya kwamba, na ukiangalia hali za Danieli, ni mtu alikuwa mtu wa maombi. Amina. Na katika Danieli kuwa ni mtu wa maombi, maana mambo mengi Mungu alifichulia Danieli, mambo mengi Mungu alimjulisha Danieli. Haleluya. Bwana atusaidie. Na maandiko inasema vizuri, ilifika wakati, ukienda mstari wa 10, baada ya watu kuona Danieli anafaulu kwa ajili ya maombi, maana Mungu alikuwa anajibu Danieli, maana Danieli alikuwa ni mtu anaomba Mungu. Bwana asifiwe. Watu wakaketi kikao, wakaona ya kwamba wanaweza zuilia Danieli kwa maombi, Wakaona ni vizuri waende kwa mfalme na waweze kusema ya kwamba pasiwe na Mungu mwingine hataweza kuombwa hapa. Bwana atusaidie. Kila mtu anajua hali hiyo. Lakini mstari wa 10 ndipo nataka nisomewe, maana Mungu wetu alimjalia Danieli. Mungu wetu aliweza kumjalia Danieli. Haleluya. Danieli, kando na kuwa kumewekwa kikwazo ya kwamba pasiombwe, Danieli hakusitiza maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kunaweza wekwa vikwazo watu wasiombe, maana watu wanaweza wakakaa kwa vikao ili kuzuilia mtu, lakini mtu wa maombi, mpendwa, hawezi akazuilika. Niambilie jirani, mtu wa maombi. Haleluya. Hawezi akazuilika, maana maombi ndiyo tu jambo ambalo unaweza omba hata kimoyomoyo na Baba wa mbinguni anasikiliza. Bwana wetu ainuliwe. Maombi peke yake ndiyo kitu ambacho mtu unaweza omba kimoyomoyo na yafanye kazi. Haleluya. So wakapanga na wakasema ya kwamba pasiwe na maombi ambayo itaombwa kando. Lakini mpango waliyekuwa naye haikuwa tu kwa sababu nyingine, walitaka wamzuilie Danieli kuomba. Bwana tusaidie. Mstari wa 10 unasema namna gani? Chapter 6 verse 10.
Danieli 6 mstari wake wa 10. Maandiko inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Maandiko inasema alipoweza kuelewa tu ya kwamba yale maandiko yametiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Alipoweza tu kuelewa, Bwana wetu apewe sifa. Laiti Mungu atupe kuelewa majira haya ni majira ya kuomba. Bwana wetu atusaidie. Kanisa la Mwembe, Bwana atuhurumie. Tuweze kuelewa tu majira haya ni majira ya maombi. Bwana asifiwe. Danieli alipoelewa ya kwamba yale maandishi yametiwa sahihi na mfalme, ijapo kwamba mfalme makusudio yake hayakuwa hayo. Makusudio ya mfalme hangetaka Danieli asisitizwe kwa maombi. Halo. Lakini kumeinuka watu ambaye wamepita na njia ambaye hawakutaka Danieli aendelee na maombi. Haleluya. Danieli naye maandiko inasema alipofika nyumbani mwake akapiga magoti yake chini.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Bwana wetu apewe sifa. Kando na mambo vile yameenda, Danieli alipoingia ndani ya chumbani mwake, yeye alipiga magoti na hakubadilisha maombi. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Akaendelea na maombi kila siku, alikuwa anaomba siku mara tatu.
Mstari wa 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua
Bwana wetu atusaidie. Watu waliokuwa wamepanga ili Danieli asiombe, wakaona ya kwamba, na wakaingia wakakuta Danieli akiomba dua.
na kusihi mbele za Mungu wake.
Na wakaona Danieli bado anamsihi Mungu. Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, Neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya,
Naomba hizo maiki zingine zote zinaweza zikazimwa. Zimeni hizo zingine zote, ibaki tu hii mbili. Yeah.
14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme.
Hawa ni watu wamejitokeza, hawataki Danieli aombe. Bwana asifiwe. Mfalme ndani ya moyo wake alihitaji sana kuokoa Danieli ili Danieli aendelee kuomba Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini watu hao walisisitiza zaidi mbele ya mfalme, wakamwambia kwamba mfalme, kumbuka hili jambo, umekwisha weka sahihi ya kwamba pasiwe na Mungu mwingine ataombwa. Bwana atuhurumie. Lakini Danieli ndani ya moyo wake alielekeza dua zake mbele za Muumbaji wetu. Haleluya! Kanisa inahitaji kwa wakati huu tusimame, tudumu sana katika imani ya maombi. Niliwaambia ya kwamba na tutaendelea kuongea hili neno, tukasema ya kwamba lazima tutaweka misingi minne ndani ya nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Jambo la kwanza tukasema tutahakikisha ya kwamba Mungu kwa rehema na atujalie tuweke msingi wa neno lake ndani ya nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Wakati huu kumetokea imani tofauti tofauti. Wakati huu kuko na mambo ambaye haieleweki. Bwana wetu ainuliwe. Watu wengi wamekaa katika kuchanganyikiwa, hawaelewi wahubiri wa kweli na wa uongo. Tukasema kwa neno ambalo Bwana amepeana ndani ya hii nyumba, tutahakikisha ya kwamba watu wamefundishwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini nataka ukumbuke kuna maneno Paulo alisema. Paulo aliambia Waefeso maneno haya, akawaambia kwamba kwa sala zote na maombi yote mukisali kila wakati katika Roho, mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Akawaambia jambo hili, mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Bwana wetu apewe sifa. Wapendwa na kanisa, tunahitajika kusimama ili tuweze kuomba na kuombea watumishi wa Mungu ili waweze kuongea ile siri ya kweli. Haleluya. Bwana wetu atusaidie. Nimekuambia ya kwamba ndiposa kanisa lizidi kupata mafunuo, pia inahitaji watu ambao watazidi kumuomba Mungu, pakiwemo watumishi wa Mungu. Tumuombe Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watu hao wakawa na makusudio ya kuhakikisha Danieli na wapendwa, maombi na vita nyingi sana. Dunia mzima ipendi maombi, lakini ninashukuru kwa wale Mungu amewachagua kwa sababu ya kuomba. Haleluya. Amina. Watu wa mawaziri hao wakawa wamekusanyika ili wazuilie maombi kuombwa. Wakaenda wakamkuta mfalme na wakamwambia, kumbuka jambo hili, umekwisha litia muhuri. Halo, ili pasiwe na jambo lingine, kuwe hakuna mtu atamuomba Mungu wa mbinguni, maana Mungu wa kweli yeye huwa anajibu. Nikakwambia wakati huo mwingine watu wanapenda sana mambo ambayo Kwa jambo ambalo limebeba msaada, watu hawapendi, lakini nashukuru Mungu kwa wachache ambaye Bwana amewapa mafunuo haya, wanahitaji kutoka kwa Mungu. Hii itawezekana wakati kanisa la Bwana linaomba. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Walipoenda, maana ilikuwa imewekwa sahihi, mtu yeyote ambaye atakayemuomba Mungu ambaye siye Mungu ambaye amemwekea sahihi ya kwamba atarushwa kwenye shimo la simba. Mfalme akajaribu na akatafuta mbinu za kila namna na juhudi za kumwokoa Danieli, lakini hazikufua dafu, kwa sababu bado Mungu alitaka aoneshane nguvu zake ndani ya maombi. Haleluya! Mfalme akajaribu kutafuta mbinu ya kila namna aokoe Danieli, amtoe ndani ya mtego huu ambaye amewekewa na watu ambaye hawataki maombi, ikashindikana. Lakini Mungu wa mbinguni bado alikuwa na mpango. Danieli ahakikishe ameingia kwenye shimo la simba. Neno linaendelea kusema namna gani?
Verse number 15. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme.
Ataruka 16.
Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli.
Yes, mfalme alijua, akafungua kinywa chake akaambia Danieli,
Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Mungu wako unayemtumikia daima, huyo Mungu atakuponya. Kwa watu ambaye wanamuombaga Mungu, niko kwa maombi. Haleluya! Watu ambaye huwa wanamuomba Mungu pasipo kusitasita, Mungu ni lazima aokoe kwa mitego na kwa hali ambazo zinaweza kuwa zimewekwa na wanadamu. Haleluya! Mtu ambaye anamuomba Mungu na wenye hawaombi Mungu ni vitu viwili tofauti. Bwana wetu atusaidie. Haleluya! Mfalme mwenyewe akamwambia, akatoa amri mfalme, wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Lakini bado kuna maneno mfalme alirudi akasema, akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye na atakuponya. Mungu huyu ambaye tunamtumikia daima, watu wa maombi, lazima Mungu atatuokoa katika jina la Yesu. Mungu ataweza kutuokoa, anasema hivyo. Haleluya.
Verse number 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme
Ni maombi yanapiganwa naye. Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba ama la shimo la simba, halo, wanaume wenye walikuwa kinyume na maombi wakasema jiwe liwekelewe.
Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Bwana atusaidie.
Amen.
Akatia muhuri kwa sababu ya wakuu wake, na lile neno lisibadilike kwa neno lolote, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya maombi. Bwana atusaidie. Haleluya. Nashukuru Baba wa milele, maana Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa anaelekeza uso wake kwenye dirisha, anaomba mara tatu kwa siku, akimshukuru Baba wa milele, akisema ya kwamba Mungu ataidi taifa liweze kuokolewa. Bwana wetu ainuliwe. Ninaona pengine ni dada ambaye amesimama kwa nafasi akimwomba Mungu na kumwambia Bwana, kanisa lako na lipate uwezo wa kuendelea. Naona pengine ni mzee, mambo imeharibika na mambo imekuwa mbaya, amesimama kwa nafasi, anasema hata kama vile Maombi, wapendwa, inahitajika. Ikiwa kuna siku zinahitaji maombi ni leo, na siku hizi zinazokuja mbele yetu kunahitaji maombi. Haleluya! Bwana atusaidie.
Verse number 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mstari
Bwana wetu ainuliwe. Tunaona habari ya Danieli vile Mungu anapelekana na yeye. Bwana wetu ainuliwe. Watu wa maombi, kuna vile Mungu anapelekana na wao watu. Haleluya! Mtu wa maombi, kuna vile Mungu anapelekana na yeye. Kuna maeneo unavuka, adui ama watu wanauliza mambo haya na hali hii, mtu huyu amevuka kwa njia gani? Sio kwa sababu nyingine, ni mtu kujuana na Muumbaji, maana kuna mawasiliano kati ya mtu ambaye anamuomba Mungu na Baba. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya! Maana katika mawasiliano yetu, katika maombi, wakati tunaomba, mtu ambaye ni mwombezi, kuna maneno huwa anatamka, anamwambia Bwana, nataka unifiche, Bwana, nataka unihifadhi, Bwana, nataka unifunike kwa mabaya. Haleluya! Ni kuwasiliana na Mungu wetu, na tunafanya haya ili tumtukuze Mungu wa mbinguni. Tukaona jambo la pili katika maombi, yani ni kuungama dhambi zetu mbele za Mungu wetu. Haleluya! Maombi yanasababisha tuungame dhambi zetu mbele za Bwana. Bwana wetu ainuliwe. Tukaona jambo la tatu ya kwamba ni kushukuru Mungu na kumuuliza kwa ajili ya hoja na tamanio la mioyo yetu. Yaani kuna vile huwa tunataka. Bwana atusaidie. Wakati huo tunapowasiliana na Mungu, tunamjulisha haja na tamanio la mioyo yetu. Bwana atusaidie. Jambo la nne, maombi ni kuunganika na Muumbaji wetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Tunapounganika na yeye ni katika upendo na ushirika wa Muumbaji wetu aliye mbinguni. Bwana wetu apewe sifa sana. Haleluya. Sasa Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Mfalme, maandiko inasema ya kwamba usiku mzima mfalme hakupata usingizi, ilimubidi mfalme akeshe kwa sababu ya Danieli, maana mfalme alijua Danieli ni mtu wa haki, Danieli ni mtu wa maombi, anahitaji aokolewe. Mfalme hakulala usingizi. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya. Bwana atusaidie. Wakati mwombezi ama mtu anayemwomba Mungu yuko katika hali fulani, Mungu huagiza na uamuru watu wasimame ili wakomboe shujaa mahali.
Kuomba. Haleluya. Niliwaambia kuna mambo hatutapenya kama hatuombi. Kuna mambo hatutarithi kama hatuombi. Bwana tusaidie. Kuna vitu hatutapata. Maploti wapendwa ziko na watu tayari. Itabidi maombi. Tuambie Mungu apeane mali na apeane fedha ili pia na sisi watu waachilie tuzikabili. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya. Wapendwa, maombi ni mazuri. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wakati mmoja nilikuwa naambia mzee wa kanisa hivi, pale nyumbani Mungu amenijalia niko na kashamba kadogo. Katika lile shamba mimi maishani mwangu sijaiweza kujua shamba linanunuliwa namna gani na title zinabadilishwa namna gani, maana sijawahi kuwa katika maeneo ya mashamba. Halo. Kumbe sikuelewa, nilifanya kaujinga kidogo, lakini Mungu wetu ni mzuri. Sasa aliyeniuzia shamba tuliandikania vitu ambavyo havina uwezo, hata angeenda nigeuke ingekuwa na shida, pesa zingeenda. Halo. Na by the way, shamba iko mahali pazuri. Director wa mashamba akawa na kuanza kupanga mipango kunigeuzia kashamba anipeleke mahali si pazuri. Halo. Mke wangu akiwa kwa hilo shamba akilimia mahindi, akasikia huyo director wa mashamba na wenzake wakisema na hii shamba inafaa ibadilishwe, tuchukue hapa apewe ya chini. Halo. Aliponipatia hiyo habari, na kwa maana sikuwa na hekima ya mashamba, nikaingia kwa maombi. Maandiko ama mambo ambayo tuliandikania na mwenye shamba haikuwa na uzito na uweza wa kufanya hata nikipokonywa shamba, wacha hata kugeuziwa. Kama ningeambiwa sina shamba, haijakuwa na jambo ambalo ingethibitisha vizuri ya kwamba hiyo shamba si ni langu. Bwana tuhurumie. Halo. Sasa ambaye pia alikuwa ni msimamizi wangu akafa. Hali zikaendelea kuwa mbaya kwangu, lakini katika maombi nilimwambia Mungu, wewe ndio ulinipa pesa nikanunua hilo shamba na ulinielekeza hapo ni pangu. Halo. Bwana asifiwe. Shamba limepiga miaka 10 bila title, bila kueleweka ni la nani shamba na njia nzuri. Lakini katika kuomba Mungu na kumsihi Mungu, Bwana asifiwe. Kumsihi Mungu. Wapendwa, ni vizuri kuwa waombaji. Mambo yasiyowezekana na mwanadamu, Baba wa mbinguni anaweza. Haleluya. Yaliyo magumu kwa mtu, kwa Baba wa mbinguni sio magumu. Bwana asifiwe. Niliwahi jaribu kuingia kwa mashamba kwa Lansa, nikijaribu angalau nibadilishiwe shamba nije kwa jina langu, vikwazo vinakuwa vingi, maana hamna ushahidi wa kutosha. Bwana tusaidie. Siku moja nikamwambia Mungu, habari ya shamba uliniambia shamba umenipa, naenda kutafuta title deed. Nilitoka hapa nikaenda nikashughulika nikiwa nimemwomba Mungu wa mbinguni, na nilipatiwa katika jina la Yesu Kristo. Hapakuhitaji mwenye shamba aje, hapakuhitaji nani aje. Ule ushahidi ulikuwa mdogo, nilibadilishwa kila kitu na nikapatiwa. Maombi inafanya kazi wapendwa. Ni vile tu hatutaki tumuombe Mungu kama Danieli. Danieli aliingia kwa maombi mara 3 kwa siku. Ambia jirani, geuza maombi sasa. Haleluya. Toka kwa maombi ya asubuhi, toka kwa maombi ya kulala, tuingie kwa maeneo ya maombi. Haleluya. Hii dunia watu wamegawana wapendwa. Hii dunia imegawanwa. Mali ya hii dunia watu wamechukua. Sasa tunaichukua kwa nguvu na tunaichukua kwa maombi.
Tunaichukua kwa maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Danieli aliporushwa kwenye tundu la simba, Mungu akaamuru mfalme hatalala usiku mzima, aishi akiomba, mwokoe Danieli mtumishi wako Bwana. Kumbuka jambo alilolitenda baba yangu. Mara nyingi huyo dada alikuwa anakuja Morning Glory. Mkumbuke Jehova, huyo ndugu alionekana kwa mikesha. Imefika ni wakati wa hitaji Jehova. Mkumbuke na mkomboe, mkumbuke na mtetee. Oh my God, maandiko inasema hivi, usiku huo mzima mfalme akawa kumsihi Mungu. Neno limetuambia mstari wa 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Mungu apati mfalme amani. Haleluya! Watu ambaye wanamuomba Mungu, kanisa tukiomba, jina la Mungu wetu lipewe sifa. Kuna watu hawatakaa na amani kwa sababu yetu. Bwana atusaidie. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, haleluya, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Halo, Bwana atusaidie. Kuna hali wapendwa, watu wa kawaida hawawezi wakasurvive. Kuna hali za ziko duniani humu ambazo watu wa kawaida zile hali zikiwakuta hawawezi kustahimili zile hali, lakini mtu ambaye anamuomba Mungu, kuna hali zinaweza kuja kwa maisha na usurvive. Bwana tusaidie. Ukue kwa maeneo ambayo haieleweki, lakini upenye kwa hiyo hali fika. Bwana wetu ainuliwe, mlango utafunguka mwenyewe. Maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku iliyongojea Danieli aandikiwe na watu na wampangie, watu wakusudie mabaya, watu waandae maovu, watu watengeneze mambo. Mungu akaongojee kwa haya maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba, na maandiko inasema alipofika kwa tundu la simba, haleluya, oh my God, alipofika kwa tundu la simba, Bwana wetu ainuliwe. Zile simba katika historia husema ya kwamba hakuna kitu kilirushwa kilikuwa kinaishia kwa hewa, lakini Danieli aliporushwa alianguka zikakuwa pilo, yani alistarehe nazo, maana juu mbinguni kuna Mungu wa ulinzi. Haleluya, Bwana wetu ainuliwe. Kuna Mungu hutetea watu wake, kuna Mungu hupigania wanayemtafuta. Unajua wakati tunamuomba, nimekuambia ya kwamba tunaenda mbele zake na kumwambia Bwana katika hiyo storm itakapoinuka, maana huwa zinakuja. Mimi sijakuja kukuambia shida hazitakuja, nimekuja kukuambia kwamba kuna Mungu ambaye hutatua shida wakati zimefika. Haleluya, amina. Danieli alipoingia ndani akawa salama. Sikwambie jirani, omba. Oh, hiyo mambo inahitaji maombi. Hizo hali zinahitaji maombi. Haleluya, zinahitaji maombi. Maandiko inasema ya kwamba ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, ishi milele. Haleluya. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru. Jina la Mungu libarikiwe. Kwa kuwa Hatia tena mbele yako e mfalme, sikukosa neno. Bwana wetu apewe sifa. Wapendwa, tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa maombi. Danieli alipangiwa njama. Danieli alikusudiwa amalizwe. Danieli alikusudiwa aishe ili asimuombe Mungu wa mbinguni. Bwana atuhurumie. Lakini kile kinanifurahisha ni hiki, ni ya kwamba Mungu aliagiza malaika waje wafunge simba vinywa, wakaja wakanyamazishwa. Danieli akawa katika starehe, Danieli akawa katika amani. Bwana asifiwe. 23 nasema namna gani?
Mstari wa 23 maandiko inasema, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu.
Kile kilichofuata, mfalme alifurahi zaidi. Mfalme naye akasema ya kwamba kama simba hawakumla mtu, kama simba hawakushambulia huyu mwanaume, inafaa tolewe, maana Mungu wake ni Mungu anaishi, Mungu wake ni Mungu wa milele. Danieli akaamuriwa atolewe kwa hilo shimo la tundu. Haleluya! Wapendwa, wakati tuko katika hali, ni Mungu peke yake anaweza amuru tutolewe. Tukiwa watu wa maombi, Mungu ataamuru. Haleluya, Mungu ataamuru.
Wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Bwana wetu ainuliwe.
Amen.
Mfalme sasa, kile kinasababika hapa, mfalme anawekwa maneno na Mungu, anasema ya kwamba amani na iongezeke kwenu.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Oh my God. Mfalme akaweka maneno haya, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Haleluya! Si ndio Mungu afanye watu katika nyumba hii wakuwe watu wa maombi. Kiwango itajulikana ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza simama na kanisa la Mwembe katika jina la Yesu. Yaani huyu ni mtu mmoja anasababisha ufalme wote wa Dario uweze kutaka na kutetemeshwa na kuogopwa na Mungu wa Danieli. Haleluya! Sivyo, acha tuombe kwa kiwango ambacho kitafanya Mungu wetu ajulikane, ambacho kitafanyika watu wamjue huyu Mungu. Hey. Mfalme mwenyewe akasema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke kwa kuogopa. Oh my God. Mbele za Mungu wa Danieli.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai.
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Wapendwa, maombi yanasababisha mji ijue kuna Mungu. Haleluya. Hakuna vitu vingine vinaweza badilisha mji huu wa Kisii. Wapendwa, ni maombi peke yake. Haleluya. Hakuna kitu kinaweza badilisha biashara yako isipokuwa ni maombi peke yake. Ingia kwa maombi mpendwa, katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna kitu kingine kinaweza Wetu ainuliwe. Mimi sio mara moja nimewajikuta kwa hali ambaye watu wamekaa kwa vikao wamepanga wanimalize, lakini ninapoingia upande wa maombi, haleluya, ninapata favor. Bwana wetu ainuliwe. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Unakuta hali imeinuka, maana hatutasema hali zisiinuke. Wapendwa, ziinuke, maana tuna Mungu wa mbinguni ambaye anatutetea. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu wetu, Baba wetu, mradi tuwe hatuna jambo mioyoni mwetu, mradi tuwe hatuna neno na mtu, kile kiko Baba wa mbinguni anatutetea. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya. Maombi ni mzuri. Mfalme mwenyewe akasema watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli katika jina la Yesu. Maana ndiye Mungu aliye hai. Maana huyu Mungu wetu ni Mungu aliye hai, wapendwa. Mungu wetu yuko hai. Mimi ninashindwa ni jambo lipi hili ambalo limekuwa ngumu kwa kanisa. Kuna Mungu aliye hai aliyetetea Danieli kutoka tundu la shimo la simba waliyekuwa tayari kumaliza mtu. Bwana tusaidie. Yaani kuwa katika tundu la shimo la simba ni kusema unaweza kuwa kwa hali ambaye ni ngumu. Danieli, napenda mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi mara nyingi alijikuta kwa hali ambazo zilikuwa mbaya katika maisha yake, lakini kwa maana Daudi alikuwa ni mtu wa maombi, mara nyingi alimwambia Bwana, niokoe, baba yangu nitangulie, niongoze kwa njia zangu. Mpaka anakuja anasema ya kwamba nalimungojea Bwana. Haleluya! Mtu wa maombi, nilikwambia kwa maombi kunahitaji mambo matatu. Uwe mtu uliye na imani. Haleluya, unaamini ya kwamba Mungu anaweza akatenda zaidi ya vile unaomba. Nikakwambia ya kwamba kwa maombi lazima uwe na kitu kinaitwa kuongojea Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Danieli baada ya kuwa anamuomba Mungu siku mara tatu, na akapangiwa na akaandikiwa rusho kwa tundu la simba, kile alifanya ni kuongojea huyu Mungu ambaye huwa anamuomba atafanya jambo lipi. Haleluya. Sio wapendwa, Mungu atusaidie tuingie kwa maombi. Sio Mungu apeane roho wa maombi ndani ya mioyo ya watu. Nimekaa nikikwambia kwamba hapa Kisii na sio Kisii, hapa Kenya na sio Kenya, dunia mzima inahitaji mtu anaomba. Maana mtu wa maombi atasukuma milima, atasukuma mambo ambayo ni mazito, atasukuma mambo ambayo ni magumu, na yataondoka kwa maisha yake katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana wetu ainuliwe. Akasema ya kwamba verse 27,
Yeye huponya na kuokoa,
Bwana wetu ainuliwe. Huyu Mungu yeye huokoa, yani ana mkono wa kuokoa, anaweza kuokoa. Haleluya. Na anaweza kuponya.
hutenda ishara na maajabu
Ndiyo hutenda ishara na maajabu.
mbinguni na duniani.
Yeye anaweza akaokoa na anaweza akaponya na anaweza akatenda ishara na maajabu. Haleluya.
Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba.
Yeye ndiye aliyemponya. Watu wa maombi lazima Baba washughulikie na waponye. Naomba Mwembe muwe watu wa maombi katika jina la Yesu. Kuweni watu wa kuomba Jehova. Haleluya. Huyu Mungu atatuokoa na mkono ambao umenyoshwa juu yetu. Uwe ni mkono mbaya, Bwana atatuokoa na huu mkono katika jina la Yesu. Atatuponya
Huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Hey, hii mambo ni mzuri. My God. Si ndio tutamani maombi, wapendwa, maombi. Maombi ndio inaweza badilisha mambo. Maombi ndio inaweza badilisha hali. Maombi ndio inaweza pindua mambo. Maombi ndio inaweza angusha miamba. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Maandiko inasema ya kwamba yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Haleluya! Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario. Sivyo? Acha Mungu atufanikishe tukiwa ndani ya mji wa Kisii katika jina la Yesu. Lakini ni kwa wale ambao wanaomba, hata wale waombi tutawaombea wafanikiwe katika jina la Yesu, ili wajuane na huyu Mungu, wajuane na uwezo wa Jehova, wajuane na ukuu na mamlaka iliye ndani ya Baba wetu. Yanahitaji mtu ambaye anafanya communication na Mungu ili kuweza kumtukuza. Amina. Maandiko imesema basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario. Amina. Na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Naomba tusimame na miguu yetu.